Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, ikiwa bado tunaendelea kuelezana faida na fadhila mbalimbali zinazopatikana katika Qur'an al-Karim. Katika pati iliyopita tulielezana fadhila na faida ambayo zinapatikana katika sura hii iliyopita, Suratul Kahfi. Leo kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaelezana faida kubwa ambayo inapatikana katika Suratul Isra wal Mi'raj. Sura hii ni sura maarufu sana kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo sura inayozungumziwa kisa chake alipoenda safari yake ya Isra wal Mi'raj. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa. Sura hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa idha kutibat biza'faranin wa adhnibun bima'i wa suqiya minhu as-sabiyu alladhi lam yatakallam antaqa lisanuhu biidhnillahi ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sura hii itakapoandikwa kwa zafarani kwenye karatasi, ukachukua zafarani na kisha ukaandika sura hii Suratul Al-Isra kwenye karatasi, kisha karatasi ile ukaitia ndani ya maji, kisha yale maji yake baada ya kuchanganyika tuna karatasi ile, yale maji ukamnywesha mtoto ambaye hajaanza kusema, ima kafungwa mdomo au kashakuwa mkubwa lakini kusema hajui, basi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, akinywa yale maji akiwa anatumia maji yake, basi ulimi wake utakuwa mwepesi sana katika kuzungumza. Ndio Mtume akasema kwenye hadithi, taktubu wa idha kutibat bizafaranin wa bimai wasuqiya minhu as-sabiyu alladhi lam yatakallam antaqa lisanuhu. Mtu yeyote atakayeandika Suratul Al-Isra kwenye karatasi kwa zafarani, kisha karatasi ile akaitia ndani ya maji, kisha yale maji akamnywesha mtoto ambaye hajui kusema au mtoto ambaye hajaanza kusema, basi kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulimi wako utakuwa mwepesi kabisa na mtoto huyo atasema kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maji tu yaliyotiwa Suratul Israi kwa zafarani yanasababisha mtoto wako ajue kuzungumza na atasema maneno yaliyokuwa sahihi kabisa, lakini kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupitia kitabu hichi hapa, hadithi zimo nyingi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usiache kufuatilia darasa hizi, usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata darasa hizi kwa uwezo wake na kudra zake na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika pati inayokuja. Assalamu alaikum wa rahmatullah.